Nimekuja na ushuhuda.
Sasa unapiga makelele, hujui kama unakosa watu. Jirani wewe, sasa unashangilia sana, ni nini Bwana amekutendea? Jirani wewe, utamuuliza, mbona sasa unapiga makelele, hujui kama unakosa watu? Jirani wewe, uliza jirani yako, mbona sasa unashangilia sana, ni nini Bwana amekutendea? Hawajui hawajui. Hawajui. Tunaambia hatutachanganyikiwa sababu Bwana mambo makuu na sisi kwao hatujizuia tena mara hata mbele na kama hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu tumsifu jirani. Tuanze tena. Haya, kama ungana nasi. Mwambie simama, simama, simama. Simama, simama, tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Wewe jirani. Simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Hakunyamaza nilipolia. Ushuhuda, hakunyamaza nilipolia. Hakunyamaza. Mwambie jirani. Wana ushuhuda sasa. Dada yako, elezea ushuhuda wako. Hakunyamaza nilipoita. Hakunyamaza. Akamwambia mwanangu shujaa, nimekuja na ushuhuda. Oh, leo nimekuja na ushuhuda. Unaweza kurudishia Bwana Yesu shangwe. Haleluya.
Hallelujah.
Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Nisikilize, Yesu wetu yuko juu ya mazingira yote. Nataka utumie dakika mbili. Vyombo nisikilize kidogo. Naongea na miungu hapa jamani.
Amina. Nataka uongee na mazingira yako. Najua wengine mmekuja, wala siogopi mwanangu, I know. Wengine mmekuja kuabudu ni hofu ya mtihani. Ungekuwa mna mtihani usingekuja kuabudu. I know it. I'm sorry. Nimeomba nikwambie tu ukweli. Nataka nikwambie unachokiogopa chenyewe kinakuogopa. Unachokiogopa kinakuogopa. Haujanielewa? Unachokiogopa kinakuhara. Unajua wenyewe watu, acha nikutafurisha hapo leo kwa dakika chache. Unachokiogopa ni kitu kidogo sana kwa maisha. Hiyo unanielewa? Na ndio unaona si kwamba yani mwalimu ukimuuliza hapa Dr. Nzida, yeye ana relax, sio kwa sababu amekutungia mtihani. Anajua una uwezo wa kufaulu. Dokta, unatunga mtihani wa komesha. Si unatunga na unafurahi kwamba hiki kuna yeye hapa hata 90. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Chochote umekuja kimekutia pressure. Nataka nikwambie mtangulize kwanza Yesu. Yesu anasema you can't be serious. Ngoja nikwambie mwanangu, Yesu sio mtoto wewe. Yesu sio mtoto. Sasa nataka toa pressure ya mtihani. Kuna mwingine unakuja kwa sababu unadaiwa vikoba na amekwambia usiponipa hela yangu nitakufanya kitu hujawahi kufanya. Achana na mkopo wako wa kausha damu. Nataka tumwabudu Mungu kwa sababu anaitwa Mungu. Wewe mama yako uliambiwa anaumwa anakaribia kufa. Usiombe kwa pressure. Mungu sio kuzima moto. Mungu yeye, unakumbuka mama yako anajua kama dokta uliende kwa hospitali na roho yako inatoka, dokta shtukani. Oh, subiri. Ulianza kuumwa lini? Atahoji maswali yake yanayotakiwa kuhojiwa. Nani alienda hospitali kwa kweli ulikuwa unasikia baridi sana, unasikia kufa, dokta akasema sasa wewe mchome sindano nyingi. Nakwambia hawezi kuongea. Wewe ni mume wako. Alianza lini hii hali ya kutetemeka mpaka anataka kututishia? Anataka avunje hapa hii ya kupimia hii ni nini? Hebu tulia nikuwekee nipime joto sasa. Unajitikisha nini? Sio kwamba hana huruma. Aogopi, maana alishaona homa nyingi. Kwani kesho ndio mtihani wako wa kwanza? Acha utoto. Haya, niongee na wenye ndoa. Mume wako ndo alikukalisikia mara moja akakasirika, basi ndio amekuwa shetani. Acha pressure. Iambie nafsi yangu tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana. Tulia. Sitaki uabudu wa kuwa unapepa, uabudu kwa sababu una kitu Mungu alikwambia hakijatokea. Relax. Mungu ni Mungu, anajitegemea. Anahitaji moyo wako. Anahitaji ibada. Tuna mtu ananielewa? Sasa naweza kushawishika, nitaka nikatie hapa. Nashawishika nimwambie mwanangu Miriam hata dakika 5. Acha tumwabudu Mungu hata mbili. Miriam, God can use you even for 1 minute. Sasa fungua nafsi yako. Mwambie Baba, ni kweli alisema pasta na mtihani, lakini sasa sitaki kuwaza huo ujinga, wewe ni baba yangu. Ni kweli Yesu. Sina, asanteni nyinyi watoto. Hata ile mwimbo ulipaswa tujae wote. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wetu. Kuna wapuuzi walisema kuna miungu huko mingine, wakatukana. Mungu wetu yuko juu ya miungu yetu. Tuna Mungu anajitegemea. Tuna Mungu aliye juu ya miungu yote. Tuna Mungu aliye juu ya hekima zote. Tuna Mungu aliye juu ya wachawi na waganga. Tuna Mungu aliye juu ya mizimu ya baba yako na mama yako. Huyu Mungu ndo anatupaga jeuri. Tunaweza kusema chochote kinakuwa, si kwa kuwa tuko na upako. Huyu Mungu yupo anajitegemea. Amen. Funika macho yako kwa Roho Mtakatifu. Naomba tuabudu Roho wa Baba kwa dakika mbili au moja tu. Mbili moja ipo inakutosha. 1 2 minutes. Alafu kila mtu ataenda kujieleza kwa baba yake. Ah, Yesu.
Tumaini langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, wewe ndio nguzo yangu ni wewe,
Tupatie ufahamu mwingine, touch our spirits. Rakopanai. Remind who we are in you, Father. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. You are never and you are not an accident. You are not here by chance. You were created for purpose, and for that purpose you are still alive. You are not a garbage God could destroy. You are somebody. I am not talking to mediocre here. You are somebody so special. Wewe baba, wewe ni wa baraka. Wewe mama, wewe ni wa muhimu sana. Umebarikiwa. Nimebarikiwa kusimama mbele waliobarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Zobela kabare soprata. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Nakupenda. Mimi sina Mungu mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Yes. Usituache, tumekukimbilia. Usiache tukaibika Yesu. Yes. Tunakutukuza vile tunakupigia na makofi ya shangwe, vile tunakubariki Yesu. Makofi yetu yanakustahili wewe. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza vigelegele. Wanawake wako wapi? Wanawake wako wapi kwenye nyumba ya Bwana? Wanaume miluzi iko wapi? Amen and amen and amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Tukiwa bado tumesimama katika uwepo huu wa Bwana. Hallelujah. Kitu gani uliingia unakiogopa? Nataka ukiambia, I'm not afraid, I'm not afraid of you. Kiambie kinasikia. Nataka umwambie sikuogopi tena. Umaskini ni mbwa wewe, si unajua sikupendi. Uogope. Mimi naongea na vitu vyangu. Na wewe ongea na vyako, usijikaze unaogopa mtihani, siongee. Siongee. Uogope. Nimwambie dokta alete mtihani wake leo. Ongea kinasikia. Haleluya. Ongea kinasikia. Haleluya. Kitabu cha Zaburi sura yake 46, ukiwa umesimama, Zaburi sura yake 46 ukiwa umesimama. Nitarudia tena ukiwa umekaa, nitakupa kwa ajili ya notice, kwa ajili ya kumbukumbu yako ya baadaye na vizazi vyako. Zaburi ya 46, injinia wangu wa bei niwekee. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza peke yake, kule mbele mingi inatia la, lakini sitaisoma leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya. Ningesoma mpaka watatu, lakini Biblia inasema Mungu kwetu. Past Ezekiel na Naomi wanaweza kushikana mikono. Dr. Sidadi ameenda kutembea, ningesema ngeza wale wakopea wanaweza kufanya vile kwa jina la Yesu. Wale wakopea. Si issue ya rafiki, hii si issue ya rafiki, hii ni issue ya hii ni issue ya personal. Haleluya. Alafu ni issue ya kanisa pia. Haleluya. Hebu ongea, ongea Mungu kwetu sisi na familia, lakini nataka useme alafu Mungu kwangu mimi. Kuna mtu unaelewa? Useme ya wote, alafu unaisema ya kwako. Mungu kwetu sisi MCCI. Mungu kwetu sisi na familia yangu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapotetemeka, ijapofanyaje, ijapobadilika nchi, hatutaogopa. Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa. Maji yake yajapovuma kama nini na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Mwandishi alikuwa anazungumza kwa habari hata ikitokea volcanic. Mnajua jiografia form 2, form 1, volcanic mountains, folds. Mnajua hayo mamilima haya. Anasema milima inapotetemeka kusaidia, inapotokea matetemeko ya ardhi, inapotokea ma earthquakes, inapotokea vimbunga, maji yanapokuja yakaleta hasara, mito ikajaa, ikaleta mafuriko, hatutaogopa. Iraki na Irani, Marekani na Israeli wanapopiga kelele, hatutaogopa kwa jina la Yesu. Mitihani tunapoambiwa ilishaandaliwa, hatutaogopa kwa jina la Yesu. Wanapotuambia vyuma vimekaza, matumizi yamekwenda juu, matumizi kila kitu kimeongezeka, hapo ndio muda wangu wa kuvaa vitu vya gharama. Hapo ndio muda wangu wa kufanya mambo mazuri. Hapo ndio muda wangu wa kununua kiwanja katikati ya Dar es Salaam na kumnunua mtu Mzumbe katikati ya Mzumbe, wa kununua mtu Mbeya. Ijapobadilika dunia, hatutaogopa. Kwa nini? Daudi anasema kwa kuwa Mungu kwetu sisi, come on, ni nguvu, ni kimbilio na msaada. Kuna mtu Mungu ni nguvu zake hapa, kuna mtu Mungu ni msaada wake hapa. Sijasikia, labda nimekosea njia hapa. Natamani ningekuwa kwenye madhabahu ya moto fulani na ubiri na watu wanaelewa kile Mungu anaongea nao. Hata kama sera za nchi zikibadilika, wanasema hakuna ajira tena, hatutaogopa. Mungu wetu anaweza kutupa kazi. Mungu wetu anaweza kutupeleka Ulaya. Mungu wetu anaweza kufanya tukauza karanga tukawa mabilionea katika jina la Yesu aliye hai. Ijapobadilika rais akaja mwingine, hatutaogopa. Sera za chuo zitakapobadilishwa, hatutaogopa. Unafanya mtihani mmoja, watangaze mitatu kwa siku, wale wajinga wataogopa. Mungu kwao ambao ni kimbilio na nguvu na ni msaada wao, hawataogopa. Mama Mtui naongea na wafanyakazi, hata serikali wapunguzie mishahara, bado mtaishi, kwa kuwa Mungu kwenu ni nguvu na ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Ningekuwa naoa tena leo kama Pastor Eze na Naomi, nisingeogopa kuoa na kulea watoto wangu kwenye dunia ya umalaya na uzinzi na ulevi. Watoto wangu na mimi tutamtumikia Bwana. Kwa nini? Maana Mungu kwangu ni msaada, Mungu kwangu ni nguvu. Am I preaching to somebody here? Am I talking to someone here? Imani yako natamani ipande viwango kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu kwangu mimi ni kimbilio na nguvu na msaada. Jamani, nisaidie kusema haleluya kwa Bwana, nisaidie kusema haleluya kwa Bwana. Nataka nitangaze wanangu, achana na kusikia maneno, hata kwenye kanga yapo. Hatuogopi maneno, maneno hayaui. Yangeliua tusingelikuwepo wengine hapa. Tulitukanwa tangu kwenye mimba, tulipozaliwa tukalogwa sana, lakini Mungu kwetu sisi ni nguvu. It is the power. Mungu kwangu ni power. Mungu kwangu ni msaada. Sitaogopa. I will not afraid. I will not afraid. Waambie bado naishi, waambie bado nipo sana Mzumbe kidogo.
Ya kazi ya Bwana, waambie nipo, waambie nipo, waambie nipo kwa jina la Yesu ya. Waambie sitaondoshwa, waambie anaendelea kustawi. Ulijua amepotea, waambie hajajitafuta, Yesu amempata. Mimi sijitafuti kwa jina la Yesu. Aliyenitafuta amenipata, amenipata na mimi nimempata. Asiyebadilika Mungu kwetu sisi. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Unaogopa nini wewe? Oh my God, my God, my God. Soma basi, unasubiri maiki. Watoto wa Mzumbe kabisa wanaogopa eti. Na vitoto vyangu vya form 1. Kila mtu asome hapa, soma Biblia yako. Usome. Au umekuja kama superstar? Mimi nasema nikwambie ukweli. Mimi sio mchungaji wako wa TikTok. Hauna adabu na Yesu, lakini una adabu na mtihani. Kwenye mtihani unabeba ID, kwenye mtihani unabeba kalamu, unabeba peni, unabeba kalamu mbili, lakini unakuja kwa Mungu wako kama the superstar. Nani alikwambia hii ni guest? Nani alikwambia hii ni bar? Baba wengine ndio wageni. Ujue uwe na adabu, madhabahu hiyo wajaji kama wanaenda bar, wanaenda guest. Ukienda basi utanunua pombe huko huko. Baba una huruma na wageni. Wageni mjue Mungu wetu. Amen. Amen. Ndio mchungaji wenu mkali kwenye dhambi sinaga sore. I'm a very simple man, tukikutana one to one. Sina mbwembwe. Very simple, hata wanangu wako vile na baraza langu. But don't mess around na mambo ya madhabahu. Na kutengeneza uwe mtu bora. Na kutengeneza uwe baba bora. Usimfanyie Yesu mchongo mchongo. Nikawa naona wengine wanaingia tu, ningesema wangekuwa kesho wataenda kwenye mtihani, wataenda hivi. Wanakuja hivi kama walivyozaliwa hivi hivi. Hivi hivi hapa. Kabeba tu simu. Hauna Biblia sawa, hauna pa kunotia. Mungu kwetu sisi, uwe na adabu, huyu ndio Mungu. Mungu kwetu sisi. Nisaidie kumwambia jirani yako. Siku nyingine ubebega Biblia. Simu yako imo na Biblia. Siku nyingine beba diary uandike. Mbona unaingia kwa lecture alafu anakufundisha unaandika? Sawa. Uwe na adabu. Mguse jirani, mwambie uwe na adabu. Bebaga Bible, mwambie. Beba Bible. Mwambie beba diary. Naomba keti kwa jina la Yesu. Nyie mna keti hapa hapa. Chukueni viti mketi. Na wale mlivaa visketi vifupi mkae nyuma, msitukalie vibaya. Mkikaa vibaya tutaangalia. Si watu watasema wafunge macho. Ndio hapa madhabahu yangu. Mwaka wa pili nyosha mkono. Huku praise yangu, nyosha mkono. Mwaka wa kwanza nyosha mkono. Mkija tena praise ile, mkirudi likizo, mvae vimini vyenu huko, mkija hapa. Kwanza kwa nini mvae ovyo? Mkija hapa ni madela kama yale mlishona. Siku ya ibada mnavaa madela masketi marefu. Amen. Tuambieje kesho Mungu anilaani? Wewe Gosbet, Mungu anilaani. Wewe na adabu na Yesu. Amen. Wadada wangu mnavaa madhabahu, mvae adabu. Mwape vitu vyao. Si hapo mmekaa sehemu ya praise yangu. Na ukija ibada uchague ni ibada ya kwanza. Ibada ya kwanza inaanza saa 11. Ibada ya pili kuna watu ni special case imetokea. Kwa nini na hasira? Kuna watu niko hapa naomba leo na niko na mwanangu Josh, Josh hapa. Na usiku ule niko hapa. Naambia vipi Messi ameanza, na ananiambia itakuwa imeanza saa 9 saa 10. Na kuna watu kibao wamekaa kwenye TV wanaangalia mpira. Anashindwa kuja kwenye ibada ya kawaida. Hizi ni matusi. Unataka tusiongee mzee yule? Watu watapungua, wana njaa, watu wanataka ukweli. Amen. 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 Nisipokuambia uwe na adabu hata ukienda kwa mchungaji wako. Usiende unaongea Kiingereza, ibada inaanza saa 2 unaenda saa 3:15. Unaambia I am a graduate. You are a graduate of what? You are a graduate of nonsense. Mwende mkawa watu wazuri kule mnaenda. La sivyo niwafungie msipate kazi mpaka mnakufa. I have that power in the name of Jesus. Au mnataka mtesti, semeni, sema Gregory acha mbwembwe, testi uone. Mmoja unayejitoa kafara, simama nikuoneshe dunia ina rangi gani. Simama, unasema huwezi nifanya chochote. Simama nikutoe kafara, simama. Simama nikwambie utapata kazi mpaka unakufa. Simama. Simama nikufunge. Uwe mfano, simama. Hamna.
Angekuwa sample muone. Anaenda interview atajibu matusi. Au anafanya vizuri kazi ya Mungu. Sinaongea leo. Soma tena Waefeso 3:20. Na Pastor Eze wanangu, Pastor Jeff Mirundi, wazee wangu, nyie mnajua Mungu wetu ni wa kuogopwa. Mama Taylor, Mungu wetu ni wa kuogopwa. Barazani kwa watakatifu. Asanteni kwaya, you did very well. Asanteni praise yangu. Hawa watoto nimeanza nao saa 11. Sione hapa tu. Vile nimechelewa nitaka ningewapatia na supu wanywe. Usiweze vile nawapaga supu wanywe, wanafanya mambo mengi. Saa 11 wako hapa. Ibada hii ya mwisho ni watoe. Sina nyie mnamaliza hivi. Mwende kwa jina la Yesu kajiandae. Kwani mnaogopa mtihani? Mtakuwa sio watoto wangu. Kuna anayeogopa mtihani hapa? Ningekushangaa. Usijikaze, nani anaogopa? Umwekee mikono. Unaogopa? Unaogopa? Una bahati. Ningekutoa kwenye timu. Unafikiri ningekuwekea mikono? Ndio ulikuwa nakutoa. Ungetafuta timu yako. Watu wa madhabahu wana namna yake. Nisaidie kujisomesha hiyo Waefeso 3, nataka niongee pale siri chache za ufalme. Nisaidie kusoma Waefeso 3. Kuna siri niseme. Wale walikuwa wanasema mbona pastor amalizi? Na wewe nitakwambia kwa nini usimalize. Nilikuwa nimepanga niwatoe mapema sana. Unamtoa mapema halafu anaenda kule kuogopa mtihani, hujamsaidia. Nikucheleweshe leo ili ukifika kule uogopi tena. Yaani nikikutoa hapa hata saa 5 unasema hivi, class leo naomba mtihani wangu nifanye leo. Amen. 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 Usije ukajiongelesha mitihani, ratiba inaweza kubadilika muda wote. Ile ya mwaka huu tumeifunga mkafanye kesho. Amen. Waefeso 3:20 tusome tena wote kwa jina la Yesu. Ulijui hilo andiko. Kuna nimesema makusudi maana kuna watu wana kiburi. Hiyo Waefeso 3:20. Ile atukuze Mungu. Unajua maana yake? Awezaye kufanya mambo. Sasa hivi ni saa ngapi? Ni ibada ya ngapi? Hii ni ibada ya tatu. Ibada hii ilianza saa 2, sio? Kuna akili niwaza Yesu ananiambia nyamaza kwanza, ngoja tu. Haya, nyamaza Gregory, jipe moyo. Sawa. Nanyenyekeshwa mimi. Mimi si wa type hii, basi tu. Naona uchungaji kama nataka kunizidia, mimi siwezi kuzidiwa. Kwa asili na nitanyakuliwa. Mimi ni mwana wa uamsho na mwinjilisti. Hiyo asili haitakiwi kufa. Asili haifadhi. Ezi haifadhi. Kuna siku zinatibuka tu. Ndio vile tumeumbwa wiring system yote. Wiring system. Kuna uchungaji la wiring system ni apostolic, prophetic, evangelistic. Wiring system yangu iko vile. Nashukuru Mungu hata baba askofu mkuu anajua. Akasema Gregory, wewe ni revivalist. Vile akili zangu nikasema kumbe mzee baba anajua na akili zangu. Nikafurahi. Haleluya. Na Mungu anajua akili zako. Amen. Kwa hiyo tusijibuane kuvuka mpaka. Chagua ibada ya kusali. Kuna watu wamesafiri kutoka Dar, ni special case. Hakuna namna treni ya kwanza ifike hapa saa 11, hakuna. Ni issue ya mfumo. Hiyo tuna accept. Kuna mtu ananielewa. Sitetezi mwanaye ni mfumo. Sasa angepaa, hakutaka kupaa na mke wake kwa mfano. Eze mwanangu ameingia leo na Naomi wake. Treni ya kwanza saa 12, hapa inaingia saa 1 na saa 2 na nini sijui vitu gani. Kwa hiyo mpaka huko tuje huku mwanzo wa reli, huku ni mwanzo wa reli, nimekataa huku sio mwisho wa reli. Hapa ni mwanzo wa reli. Haleluya. Kwa kuna vitu vinakataa. Wewe umelala hapo Matola. Kwanza soko hilo, wewe yani ulilala linaitwa Matola. Na unajua Matola asili yake ni ombaomba. Bweni ulilala ni Matola na umekuja ibada imeisha saa 3 umekuja ibada. Bweni linaitwa Matola. Bweni umelala linaitwa Mkwawa, alishaga jinyonga. Spirit uko nayo ni ya kujiuaua. Wangapi mko Matola nione? Doka uko nini? Uko Maria Nyerere. Na ile bweni inaongoza kwa ushenzi duniani, ndio ile ile. Ukikaa Maria Nyerere usali hapa, Mungu akutetee. Bora uwe unasali hapa utapona kidogo. Moto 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 utaokokaga kidogo. Pale unaingia Maria Nyerere, mwambie na wadogo zenu kila kitu ujue.
Mahala pa umalaya na uzinzi na ushagaji na ushoga na ule ni mahala pa uchafu uliopitiliza. Si ni sawa profesa? Ni Mkwawa wewe, ni Mkwawa ama ni Nyerere? Mkwawa ni hiyo nimetaja na mauti. Na wangapi mnakaa Mkwawa? Ile uko unakaa ni sehemu ya mausakaji na ushoga na ushetani. Hizi ni Maria Nyerere, ni wewe? Ni Mkwawa? Wewe umekaa kwa miaka 6. Mkwawa. Hiyo kweli tutafute siku tuzunguke. Tuseme jini, shetani, umalaya uache watoto wenu. Uache. Nilisema tusikanyage, ndio maana mimi naokoka sikanyage. Nimeokoka na nyinyi muokoke wanangu, msije mkakanyaga hapa. Nimesema tulishaokoka. Si ni nani alikanyaga na buti bado lipo. Sema Mungu kwangu ni msaada. Mungu kwangu ni nguvu. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yangu. Somo la leo linasema una kila kitu cha kuwa kile unachotaka kwa utukufu wa Yesu. Una kila kitu cha kuwa unachotaka kwa utukufu wa Yesu. You have everything it takes for you to become what you want to become. You have everything. Una kila kitu. Pastor, sina kitu. Ndio Mungu mbinguni hakuna lugha sina kitu. Mungu anamwambia Musa, vusha watu hawa. Sasa, Baba, sina kitu. Nakwambia una kitu. Una nini? Una fimbo? Una kila kitu. Piga bahari mwende. Nani alikwambia una kitu? Mbingu haina neno sina kitu. Piga kifua chako, sema nina kila kitu. Naweza kuwa chochote. Naweza kuwa yeyote kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Sijasikia tena, sema nina kila kitu cha kufanya niwe yoyote, cha kufanya niwe chochote kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kiuhalisia mpaka itokee au upende, unaweza ukawa na nyumba. Tena nikashangaa, hizi umepatwa na nini hivi? Nikasema nimwache mapenzi penzi hapa na mapenzi yake na Naomi wake ya poepoe nimrudishe. Hizi wewe unahangaikaje nyumba Dar es Salaam? Kwani nyumba hii ulihangaika? Ulisema baba, sasa hizi nataka nikae nijitegemee. Nikasema ni sawa. Kwa hiyo sitakutoa hela kupata nyumba. Nyumba itakuja yenyewe, iko full, naingia na nguo zangu za kubadilisha tu na suruali. Nikasema mbona Mungu akatuletea mtu akatuletea muujiza. Baba, tunaomba mtu aje kukaa kwenye nyumba. Aje tu akae nyumba tunaomba. Nikasema mzeze, yale maombi uliomba, hii naona ni nyumba yako, nenda. Tena ananipigia ananiambia baba anahangaika na nyumba. Nikasema mwache amalizane mapenzi na Naomi. Akija akitoka honeymoon nitaongelesha naye, nimkalishe kiti nimwambie ni nini. Nikasema no, hajapoa kiroho. Sasa hivi ana hela. Maana ukiwa hauna unaweza omba vingine. Nikasema kwa nini sasa hivi anataka kununua kupata nyumba? Yesu akaniambia anasikia harufu ya hela, mwache aende kupata nyumba. Nilikuwa nauliza nyumba inakusumbuaje hizi? Kuku ni kuku tu, jogoo jina. Morogoro Morogoro, da kila sehemu ni sehemu tu. Kila sehemu ni sehemu. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Pointi yangu hata upate pointi moja mwanangu Neema. Sina maana ya kukuchosha, nataka uelewe. Nina kila kitu. Unajua una uzima wa milele ndani yako. Una mbingu. Niwapatie ile andiko, sikuandika leo, sio akanipa hilo andiko tena. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Akasema Mungu amefanya kila kitu kuwa chema na ameiweka hiyo milele ndani yao. Lakini shida ni kwamba mwanadamu hawezi kuvumbua, hawezi kuvumbua, hawezi kuvumbua. Mimi leo nataka uvumbue huo milele. You have eternity. Wewe sio wa kufa, wewe ufi. Nakwambia ufi. Umeona Mhubiri 3, soma na Biblia, sitalisoma hilo andiko, ndio nimesha paraphrase. Mungu akaniambia Gregory, acha kulialia. Gregory, acha kulalamika. Naongea na mtu mmoja hapa. Gregory, acha. Naongea, weka jina lako. Nikiweka Gregory, weka jina lako. Mungu ananiambia Gregory, acha kulialia. Acha kulalamika Gregory. Acha kuogopa maisha. Acha kuyaogopa. Nikamwambia why? Akaniambia Waefeso 3 Nikamwambia nalijua. Nimwambie hivyo hivyo Mungu kwa jeuri. Nikamwambia najua utukuzwe, kuna nguvu ndani yetu. Najua. Na nimesikia rafiki yangu akihubiri na mimi nimeshahubiri mara kadhaa. Najua. Akaniambia ujui. Ungebadilisha kulalamika, ungebadilisha kuona vitu gharama, ungebadilisha kuona maisha kama yanakukimbia, ungebadilisha kuona kelele za maadui zako kuliko kuona kelele za utakatifu wangu. Nikamwambia nisamehe. Akaambia nikikutengeneza wewe Jumapili nataka ukawafundishe wavundue na wao. Nisaidie kujipiga tena kifuani, uniambie nina kila kitu ninachotakiwa kuwa. Nina kila kitu. Nina kila kitu. Oh my God. Nina kila kitu. Kwa dakika hizi ukinielewa hapa. Siku hizi tunaacha kupiga makelele, tunataka tupige, tuongeleshe kelele za utukufu. Taratibu ziingie ndani yako. Taratibu sana. Hatujapoa, we have more, tuko na intensity imeongezeka ya anointing. Even the demons can feel our presence. Wanaweza sikia, ukiingia kwenye train, kwenye basi wanasikia. Wanasikia kilomita nyingi. Ni vile ulikuwa na saizi niko na hasira kurudisha ile neema. Kuna siku nikiwa Dar es Salaam nataka kuja huku Morogoro, pepo zikalipuka hapa na jamaa yangu akaniambia, nakumbuka, akaniambia Gregory, pepo zinasema zinakuzuia Ruvu, hautavuka kuja. By that time hakuna train, hakuna ndoto ya train, hakuna, hatujawahi waza kutakuwa na SGR. Wakasema pepo zinakuzuia hautakuja Mzumbe, hauje Mzumbe. Nilikuwa nakuja chuo kikuu nafikiri kuhubiri, nilikuwa nakuja kuwahudumia hapo watoto wangu wanafunzi. Ilikuwa 2000 na ngapi, 13, I don't know, 12, I don't know. Wakati nakuja wakasema pepo, na mtu amelipuka pepo hapa, anasema hatavuka Ruvu. Nafika Ruvu kuna foleni haijawahi kutokea. Nikasema ni Dar es Salaam au ni Ruvu? Nikaona foleni, nikamwambia hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo hii imetengenezwa na mapepo. Imetengenezwa na mapepo. Ananiambia hapo yako yamelipuka, anasema uvuki Ruvu. Uvuki Ruvu. Ndio Mungu ananikumbusha leo. Akasema sivuki Ruvu. Mapepo yanalipuka huku nikiwa niko nakuja huku Morogoro kwa ibada. Yaani mapepo alishasikia uwepo wangu nakuja. Oh my God. Yohana, atukuzwe Mungu awezaye. Hivi ukiwa hapa wanasema unarudi kufanya nini? Mambo yanaharibika. Tunatamani ubakie huko huko. Shangazi zako waanze kuhara. Wanasema unarudi kutafuta nini? Unarudi kutafuta nini huku Kyela? Usiharibu maisha yetu, baki huko. Kwanza ukibaki huko umeshatuharibia sana. Ukija mwenyewe ni balaa. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu sana kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kila mtu ana neema ya kubadilisha mazingira yake. Ngoja niongee neno hili sasa kwa jina la Yesu. Wewe unaye graduate utaenda kwenu wapi mara mpaka kuimba? Usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Una neema ya kufanya hapo utakuwa kijijini pawe kama mmoja wa mataifa au pawe Marekani kwa jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Ningesikia amina kubwa kwa Bwana Yesu Kristo. Achana kuogopa na mitihani, ile ni takataka ndogo sana. Mungu ananiambia wanayo